Ulipokataa kuolewa na huyo jamaa ikawaje?
Aliniambia kwamba atanioa nitake nisitake.
Mm.
Hasa na mimi kiukweli, yani sikuwa nimemuelewa kihivyo. Yaani mimi sikumpenda wala nini.
Mm.
Baada ya hapo sasa tukarudi, akaondoka, akaniacha pale na yule mama. Tulivyoenda nyumbani usiku, nachokumbuka ni kwamba nilizima TV, nilizima na taa na nikafunga na mlango.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini cha ajabu kwenye mida ya saa 6 hivi nilivyoshtuka nikakuta mlango uko wazi, nikaamka kwenda kuchungulia.
Mm. Mm.
Yaani mlango kama vile mtu ameegesha, yaani ule mwanga wa nje unapita kuja ndani.
Mm.
Nikatoka kwenda kuchungulia. Nenda kuchungulia nikaangalia huku na huku sikuona mtu yoyote.
Mm.
Asile sana nataka nirudi ndani.
Mm.
Nikasikia sauti inaniita Vero. Sasa mimi ndio nimeshatoka nje nimeshaona hamna mtu.
Mm.
Nikasikia nani ambaye ananiita.
Mm.
Sasa nimeacha simu kitandani na
Yaani unasikia sauti kama ya mtu anakuita. Mm.
sasa sauti sikujua ni ya nani.
Mm.
Aya, nikarudi sasa kuja kuchukua simu, nifanyeje niwashe, nitoke nje labda niangalie labda kuna mtu alikuwa hapo nje ananiita.
Mm.
Nenda kushika simu kitandani haipo.
Mm.
Nasema basi ngoja niwashe taa, kuwasha taa haiwaki.
Mm.
Nikabaki napiga kelele hapo hapo mlangoni. Jamani sijani nakufa. Yule mama akaja. Alipokuja, nini leo shida? Nikamwambiaje? Kuna mtu alikuwa ananiita. Mbona mimi sijasikia, nilikuwa muda wote naangalia hapo TV, sijasikia mlango wako unafunguliwa wala sijasikia mtu anakuita.
Mm.
Nini shida?
Mm.
Kaambia hamna shida. Akaanza kunishikashika tu, au una mimba? Nikamwambia hamna, sina mimba mimi. Au labda utakuwa una homa.
Mm.
Akaanza kunishika, nikamwambia hamna, sina homa. Kaambia basi nisubirie hapo.
Mm.
Akaenda akawasha taa. Akawasha, mbona taa inawaka? Mimi nimewasha taa iwaki. Mbona taa inawaka hii hapa?
Mm.
Hauna matatizo gani wewe?
Mm.
Nikamwambia hamna, sina matatizo.
Mm.
Akaniambia nisubiri basi, nikafunge mlango wangu.
Kwa hiyo mama akakasirika.
Hamna kukasirika.
Yaani ina maana akawa na ile hali tu ya kuzungumza kama anazungumza na binti yake.
Alivyoenda akafunga mlango wake, akazima TV kwake, akabana na kufuli, akaja tukalala. Kwenye mida, yani ule muda kwa kama saa 11 hivi, saa 10.
Ina maana akatoka kule chumbani kwake akaja kulala na wao.
Ndio.
Mm.
Tulivyoingia kulala ndio huo muda sio fika akashtuka. Yaani akawa kama vile yani ameshtuka mtu fulani, akaanza kunisukuma. Vera, Vera amka. Akaanza kuniambia niamke niende wapi? Amka utoke kwangu, ondoka sasa hivi hivi. Nikamwambia mama, nenda wapi?
Mm.
Nimekwambia ondoka, ondoka kwangu, ondoka kunifanyia mimi hivi.
Mm.
Nililia sana. Nikamwambia nimekufanyia nini mama? Akaanza kunionyesha zile alama alipokuwa.
Ina maana alikuangulika kuangulika kabisa akachubuka.
Yaani alikuwa anguruka afu mgongoni kwa kama vile alama ya kung'atwa.
Mm.
Akanionyesha, unaona unachonifanyia, unaona? Mpaka sasa hivi nasikia maumivu. Lakini sasa nikamwambia jamaa, tulikuwa tumelala hapa wote.
Mm.
Akaniambia uliamka na kuzuia bado hutaki kusikia. Nakwambia leo niache mimi mama yako. Endelea kuning'ata. Baadaye sasa kidogo ndo gari ya Nasibu ikaja. Fika ikapiga hodi.
Ilikuwa ni usiku huo.
Ilikuwa ni usiku mida kama saa 10, saa 11 hivi.
Mm.
Nikamwambia nitaenda wapi? Nikaanza kulia hapo.
Mm.
Nasibu akasemaje? Kuna nini? Yule mama akaanza kumuelezea, angalia nifanyia hivi na hivi, akawa hivyo. Baadaye Nasibu akaniambia twende kwangu, mimi siwezi kwenda kwako. Akasema sasa kama umeshafukuzwa utaenda wapi? Hauna pa kwenda. Huku penyewe vibaka ni wengi. Watakuua. Nikamwambia acha niue, bora nikafanye kazi barani kuliko kwenda kwako. Akaniambia, yaani wewe ndio mama watoto wangu, utake usitake, umekubali hujakubali, utakubali tu.
Ustadi. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi siwezi, nikamwambia siwezi, siwezi. Vile una kiburi sana sana ninacho siwezi. Nilikuwa nimejifunga mtandio, nikachukua mtandio nikaufunga hapa hivi kiunoni.
Mm. Mm.
Nikamwambia anasema chochote nasema. Sasa wewe utanifanya unaweza kupigana?
Mm.
Nikamwambia nitaweza leo. Vile hivi unanisikia unisikie? Nikamwambia nakusikia, nakwambia siwezi kuolewa na wewe. Baada ya kunishangaa tu ghafla amepiga kofi, nikashangaa nimepoteza fahamu.
Akakupiga kofi huyo Nasibu.
Baada ya kunishika mikono hivi, unabishana na mimi, akanipiga kofi.
Mm.
Yeye nipiga kofi nikajikuta nimepoteza fahamu, nikajikuta niko kwenye chumba fulani hivi. Aka chumba kana dirisha dogo na mlango mdogo.
Mm.
Dirisha liko juu, mlango uko tu chini.
Yaani ukilikompea hilo dirisha linalingana kama yale madirisha ya choo, si ndio hivyo? Ehe. Au dirisha la choo linaweza ikawa ni pana sana.
Vile vidirisha ambavyo kwenye nyumba mara nyingi nyumba za slope huwa wanaviweka, ukuta viko vina matobo matobo kidogo kidogo.
Mm. Okay.
Na mlango tu ni mfupi hivi chini.
Mm.
Sasa nimekaa nikaanza kulia, nasukuma mlango, najaribu nipande pale juu, nikiangalia chumba ni chini cheupe, yaani hamnamo kila kitu.
Yaani hakuna kila kitu. Ila chenyewe chumba kilikuwa ni kizuri.
Chumba sio kizuri. Chumba sio kizuri. Yaani ukutani, yaani kile chumba kieleweki, chini tu ni nandi sakafu basi. Sasa nikawa nimekaa pale mlangoni nalia, nasema Mungu nisaidie, nitaenda wapi mimi? Nimefungiwa hapa, niko wapi? Sijui niko wapi.
Baada muda nimekaa hapo mlangoni nikaanza kusikia watu wanasema hivi, yuko mtu fungue tuingie. Nikashtuka. Nikasema Mungu amekuja kuniua. Sasa baadaye akafungua mlango. Na kweli mlango ulikuwa unafunguliwa, si milango inafunguliwa hivi, lakini wenyewe unainuliwa hivi juu.
Mm. Oh, kama ile ya kisasa ya maduka.
Ehe, akafungua. Umekubali? Bado nalia? Nika bado nimenyamaza. Bado nalia, kama bado nalia nikuache. Kama umekubali nikamwambia basi nimekubali kuolewa na wewe. Umekubali? Kabisa umekubali? Nikamwambia ndio nimekubali. Au utatoroka? Nikamwambia hamna, nimekubali kuolewa na wewe. Akasema haya, akanishika tu mkono. Ghafla.
Ukapotea naye.
Ghafla nikajikuta tuko kwake.
Mhm.
Sasa bado muda nimesimama tu mle ndani, ananiambia sasa unaona mambo yalikuwa mbona ni marahisi. Ulikuwa umeanza kusumbuana mpaka tumeanza kupigizana na nilikuwa sitaki kufanya kupigizana kaina wewe. Akaniambia hivi, nataka nikuonyeshe kitu. Ni muda nimesimama kwa mara ya kwanza. Siku hiyo ndio naona mtoto wangu.
Huyo huyo mtoto ambaye uliyemzaa kuzimu, yaani jehanamu, ndio ukamuona.
Yaani cha kwanza kwenye akili yangu nilikuwa nawaza hivi, huyu mtoto nilimuona kwenye ndoto.
Yaani ukahisi kwamba huyu mtoto nilimuona kwenye ndoto, lakini mbona hapa namuona live?
Na kiukweli yule mtoto yani jinsi nilivyo hivi ni sura. Yaani mpaka hii sijui niseme hadi kucheka tulikuwa tunafanana yule mtoto vibaya mno.
Yaani copyright.
Yaani sio tulikuwa tunakuwa kanibandikia.
Mm.
Mtoto tulikuwa tunafanana. Mtoto mwenyewe alivyoniona akanikimbilia mama.
Ina maana itakuwa yule mtoto alikuwa anakujua,
Hasa hapo ndo sijui kama alikuwa ananijua.
japokuwa wewe ulikuwa humjui. Okay.
Alipofika akanikumbatia kwenye miguu. Sasa nilibaki mimi zubana.
Mm.
Niambia mtoto wako huyu. Niambia mtoto wangu, mtoto wangu yupi? Kaambia hamna, mimi sina mtoto. Ndio ukubali sana mtoto huyu hapa.
Mm.
Zulfa. Sasa hapo mtoto alikuwa anaitwa Zulfa.
Mtoto alikuwa anaitwa nani? Mm.
Basi tumekaa naye hapo tumekaa. Sasa nilikuwa nimeshaanza tena ile hali ya kufanya ya kwanza kumzoea mtoto.
Mm.
Nimeshamzoea tunakaa tu vizuri.
Mm.
Kiukweli hajawahi kunifanyia kitu kibaya tangia nimeenda pale. Hakuwahi kunifanyia kitu kibaya, tulikuwa tunaishi
Ina maana akaanza kuishi nawe kama mke sasa.
sijui kama mke kama dada hivyo hivyo.
Mm.
Sasa tumeanza kuishi naye hivyo hivyo, tumekaa naye mtoto kwa tunamtazama.
Sasa utasemaje ni dada wakati ilisemekana kwamba umezaa naye mtoto?
Sasa hapo ndo nikawa sijui tumekaa naye hivyo, hakuwahi kunifanya kitu chochote wala hata kuniuliza kwamba unataka kuondoka, hamna.
Mm.
Sana mimi lile wazo la kuondoka kuja nyumbani nikawa nimeshapotea.
Likawa limekata. Yaani ukalizika sasa.
Yaani nikawa nimesharidhika na maisha, nakaa vizuri, nakula vizuri.
Mm.
Nikawa nakula vizuri na nalala vizuri, hamna shida yoyote.
Mm.
Sasa siku moja tulikuwa na mtoto, akaniambia mama twende tukacheze.
Mm.
Sasa nikamwambia twende tukacheze, haya twende. Sasa ule muda tumekaa, mtoto akatangulia. Mtoto kutangulia akapita pale mlangoni.
Mm. Mm.
Nimepita mlangoni, mimi nikashindwa kupita.
Mm.
Mtoto yuko nje, nikarudi nyuma, nikagema, nikaegemea ukutani, nikawa nimeweka hivi kichwa. Sasa mama njoo tucheze, naambia kwa sauti ya chini tu nakuja.
Ina maana yule mtoto